Na mtazamaji, ni wakati wa kudunda dunda viwanjani. Mimi naitwa Timothy Kipnusu. Ferdinand Omanyala anayeshikilia rekodi ya humu nchini kwenye mbio za mita 100 amesema kuwa nia yake ni kumaliza mbio hizo kwa muda wa chini ya sekunde 10 katika mashindano ya dunia ya Kip Keino yatakayoandaliwa Jumamosi hii kwenye uwanja wa Kasarani. Omanyala atakinzana na mshindi wa nishani ya Olimpiki Justin Gatlin wa Marekani na anayepania kumaliza msimu kwa kung'aa.
Riadha 185 watashiriki kwenye mashindano ya dunia ya Kip Keino yatakayoandaliwa Jumamosi hii uwanjani Kasarani. Mwanariadha mahiri wa humu nchini Ferdinand Omanyala amesema kuwa hana shinikizo ya kutoa ushindi, lakini ananuia kuimarisha muda wake bora.
I can say I'm on the right track, just getting started, because this is the first year. Everything is hitting me by surprise, but now next year I'll be prepared for anything that may happen. They're running the first times, traveling the world. So next year, the season next year is going to be prepared, well prepared and well managed. So my status has changed, yes, but I don't want that to get into my head. I'm staying humble, staying hungry, and knowing my goal.
Mshindi wa nishani kwenye michezo ya Olimpiki Justin Gatlin wa Marekani anaazimia kumaliza msimu huu kwa kishindo.
Just good quality training. I have some good teammates that I train with, but also just staying in tune, staying hungry for competition. I know that if I slack on my diet, if I slack on staying in shape, then that's going to be my fault. So just being ready to sprint.
Wakati huo huo, mshindi wa nishani ya dhahabu kwenye mbio za mita 1500 katika michezo ya Olimpiki Faith Kipyegon amesema kuwa mashindano hayo yatakuwa yake ya mwisho kushiriki msimu huu.
I'm praying for next year. We hope everything will go on well, and I hope to train well, and probably next year I'm going to improve my time, to lower my time, and see what is possible.
Itakuwa mara ya pili kwa Kenya kuandaa mashindano hayo baada ya kuwa mwenyeji mwaka jana ugani Nyayo. Frederick Muki, Darubini Michezo.